TUMEMLokota kwa mtaro, tumepikiwa simu.
Anakunywa pombe sana.
Hata leo alikuwa alipoti kazi, hajaripoti asubuhi. Tumepikiwa simu tukaambiwa tukamrokote huko Kinoo. Ndio.
Okay, no, kwa mtaro. Anafanya kazi gani?
Jaffa.
Oh, Njafa. Oh, Njafa na vile ni nzuri. Anaitwa nani? Baba, nini nakusumbua sana?
Emmanuel.
Inua kichwa. Acha kujifanya hapo kwa mlevi. Toa mikono kwa mfuko. Aha. Kaa vizuri. Shida yako nini?
Sina shida.
Ha?
Sina shida.
Pombe nani anakupatia? Ni wewe unanunua ama unapewa bure?
Ni mimi.
Uko na pesa ngapi sasa?
Sina.
Toa. Huna pesa?
Sina.
Ulikunywa nini? Ulikunywa hewa? Ama ulikunywa ndini? Pesa ulitoa wapi ya kukunywa? Ni yako.
Ndio.
Okay. Sema Bwana Yesu, nisamehe dhambi na makosa.
Bwana Yesu, nisamehe dhambi na makosa.
Kuanzia leo niondolee pombe na mitego yote ya shetani.
Kuanzia leo endelee pombe na mitego yote ya shetani.
Kuanzia sasa nimekataa roho ya kishetani.
Kuanzia sasa nimekataa. Nimekataa roho ya shetani.
Roho ya shetani.
Roho ya shetani.
Kunywa hii maji. Mimi natakanga mtu chap chap. Niangalie. Mimi natakanga mtu chap chap. Sawa? Wacha kujifanya hapo umelewa, mimi sijalewa. Fanya hivi. Kunywa hii maji. Meza. Quickly. Yule na mezanga pombe. Meza. Haya, mwingine kaa hivi. Kunywa hii. Kwani ni kali? Sasa baba, my son, hii ni maji. Hata mimi naweza kunywa. Ama unafikiri ni chemical? Kunywa bwana, acha mchezo yako. Fanya hivi. Fungua mdomo. Unafunga, ngoja, unafunga maji ni kama ni kali. Mama, hebu kunywa kama ni kali. Ni kali. Si ni maji. Wewe kunywa, wasiseme ni uchawi. Wewe kunywa, hata wewe wanasema security peke yake ndio wakunywa. Siko sawa? Wewe kunywa, wasiseme ni kali. Sasa wewe unakunywa kama unafunga macho. Umekunywa pombe muda gani? Kwa miaka ngapi?
Siwezi kudanganya, sijui.
Hujui. Si unaona hata amefufuka. Utakuwa sawa. Sawa? Weka mkono hivi. Moja. Nawa uso. Paka tu hiyo maji kwa uso. Ish, huyo ako sawa kabisa. Unajua kila jaribu inakuanga ni pepo. Pepo ikipatana na mtu anajua kuitoa inaenda. Fanya hivi. Unasikia hii sasa?
Niko sawa.
Nasikia kama mtu. Si unaona hata anacheka. Eh? Inakuwa demon. Ukipatana na mtu anajua kutoa hizi vitu, sisi tunaitwa tunafanyanga mambo yetu. Fanya hivi. Una feel hii sasa?
Niko sawa.
Eh?
Niko fit.
Kunywa hii. Achana na mambo ya story ya too fresh. Kunywa hiyo kwanza. Nasikia hii.
Niko fit.
Tunasikia uko fresh. Hata mimi niko fresh sana sana. Niko fresh sana. So, umeoa?
Bado.
Miaka yako ni ngapi?
Niko 24.
Oh, 24. Oh. Ni mtoto wako ngapi? First born. Ah, huyu pombe imeisha. Acha nimweke crown ya apostle. Kaa hivi baba. Kaa hivi nikuweke crown. Nataka kuweka crown ya apostle baba. Kaa hivi. Aliona kazini yake kweli?
Manager amenipigia simu asubuhi juu anapaa.
Sisemi manager, kazini yake. Mtoto wa Kasioki ni kazini yake.
Yes.
Alimuona, nilimwambia mpaka akavaa suti.
Nilimweleza juzi aliombewa.
Unamjua? Uka, eta hata. Kipisi, eta wa Kipisi? Eh? Mimi Kasioki kwa wapi? Anaitangwa Kipisi? Unaitangwa Kipisi? Ah?
Ah, hiyo ni ya kitambo.
Oh. Sasa unajua huyu jamaa?
Huyu ni kazini yangu.
Si umwambie bwana wewe uliokoka na sasa uko chonjo kabisa.
Yeye hajai niona.
Alikuona na suti? Eh?
Sijai muona. Yeah.
Umemwona leo na suti?
Nimefurahia.
Umefurahi? Si unaona? Sasa wewe ukitaka kukufa uache huyo. Lakini ukitaka kusurvive shika huyo. Sawa sawa?
Sawa.
Sunday na wewe ukuje na suti. Si uko na pesa? Utanunua koti.
Niko nazo mingi sana.
Uko na suti? Usiseme.
Niko na mingi, si moja.
Umenunua wewe mwenyewe?
Niko nazo. Mungu alinibaia, nikabai.
Mama yako. Ni kweli mama?
Alininunulia.
Sasa wewe rudi, nilikuwa nataka tu uwe mfano, eh?
Ndio.
Ako nazo eh? Umewahi kuja hapa tena?
Bado.
Ni mara ya kwanza?
Eh.
Ah, good. Sasa baba, Sunday nataka nikuone umepika luku. Inatangwa luku eh? Ha? Simu nichanue. Inaitwa luku. Eh, nataka akuje kama amepika luku. Ha?
Anakuangwa kazi.
Ah, hiyo Sunday sasa atafanya Kiswahili. Kiswahili tu vile amefanya leo, amelala kwa mtaro. Atafanya tu ingine aseme amekuja. Unaona, ukitaka kujua mtu amekombolewa ni wakati anafika mahali analia. Ukiona hiyo machozi yake imetoka, ile pepo imeenda. Sasa ako sawa. Kunywa hii tena. Unaona hata sasa anaisikia ikiwa tamu. Kunywa tena. Mbeleni alikuwa anaona kama ni sumu, anakufuka macho. Uu, ya sasa. Unaona wakati amekiri jina la Yesu, anga yake imechange. Ukikiri Yesu, anga ina change. Unajua kuna wakati mwingine unaweza kufika mahali hata ujidoubt kama umeokoka. Umewahi fika mahali kama hapo? Hata una doubt kama umeokoka. Mpaka ukiona mtu akisema rudia maneno haya Yesu uokoke, unaokoka tena tu. Lakini umeokoka tu. Sasa Bwana Yesu Bwana, maana ile mambo unapitia unaona ni kama Mungu hayuko. Hapo ndipo huyu ukiona wakati mwingine unasikia kurudia maombi ya toba, ujue wewe umeokoka. Msaada wako ni wa Yesu. Mungu akubariki baba. Nimekuondolea pombe, nimekuondolea maisha mabaya na kupatia maisha mazuri. Na huyu jamaa ni mzuri sana kwa kazi.
Naomba Mungu amshikilie asifutwe juu manager amepiga simu asubuhi nikashika. Nikamwambia kwa mgonjwa nikatanganya kosi.
Yes.
Hiyo kazi iweze kusimama. Juu iko kazi nimeifunga nikaiombea mpaka Mungu akaifungua.
Haiwezi vutwa.
Ameenda miezi 2 sasa.
Ameenda miezi 2.
Juu akishika kazi alikuwa anafanya soroba akasimamishwa juu ya ulevi.
Oh.
Bado hii amepata njava juu ya maombi ya hoteli.
Amesomea mambo ya hoteli. Oh.
Akifanya tu miezi 2 ulevi, kazi inasimama.
Hiyo imeisha. Ni vile tu ulikuwa unijui. Mimi ndio dawa.
Amen.
Nimefanya yangu.
Amen.
Sawa?
Amen.
Sawa baba. Wewe unaitwa nani? Ama wewe unaitwa Katoi pia? Anaitwa nani?
Naitwa Kioko.
Emmanuel Kioko. Ah, kama unaitwa kama mimi sasa Kioko wangi na shida. Mungu akubariki. Thank you very much. Hiyo maji achukue na unawe naye.